Joto la jinsi fedha zilizotengewa vita dhidi ya janga la korona likiendelea kutanda nchini, Wizara ya Afya imejitenga na madai ya ubadhirifu wa mabilioni ya fedha hizo. Akijitetea mbele ya kamati ya bunge kuhusu afya, waziri wa afya Mutahi Kagwe anasema wizara yake imepokea asilimia 15 pekee ya fedha hizo na kwamba wizara yake haiwezi kuwajibikia matumizi ya fedha zote za kusaidia katika vita dhidi ya korona. Matamshi yake yakiwadia huku mjadala wa matumizi mabaya ya fedha hizo ukichacha nchini.
Clearly here and now that the amount of money that is actually assigned to the Ministry of Health within the COVID fund is about 15% of the amount. So as we raise issues on the 15%, it is very important for us to raise issues 85%. So it is being made, Mr. Chairman, through all sorts of channels to make 15% look like 100% of the funds, which is essentially not correct.
Hata hivyo, Wizara ya Afya imejipata pagumu kuelezea kuhusu matumizi ya fedha ilizopokea katika ununuzi wa vifaa vya kujikinga kutokana na maambukizi ya korona. Wizara hiyo ikinyoshewa kidole cha lawama kwa kuruhusu kupeanwa kwa kandarasi pasipo kufuata sheria katika shirika la KEMSA ambalo linakabiliwa na shutuma kali za ufisadi. Waziri Mutahi Kagwe akisema tayari uchunguzi unaendelea.
Is where there is serious and honest interest in the money and how it is being spent. The oversight that we are responsible for and we should, as an institution, respond to in every single way and in every single cent.
Katibu katika Wizara ya Afya Susan Mochache ameelezea kamati ya bunge kuhusu afya kuwa wizara hiyo ilipokea shilingi bilioni 5 kutoka serikali kuu ambazo wizara hiyo ilitoa kwa kaunti zote 47 kusaidia katika kudhibiti kusambaa kwa korona.
And the county governments were actually expected to prioritize the quarantine and isolation expenditures using the disbursed funds. And Chair, we also attach under Annex 3 the conditional management framework for the 5 billion that was disbursed to the counties. So Chair, honorable members, I would request that we refer to Annex 2. And Chair, you can see that in that letter that was addressed to the CEO of the COG, the CRA was communicating what the allocation to each county was. And Chair, as you can see, all the 47 counties are listed here with the respective allocations, all totaling 5 billion Kenya shillings.
Wizara ya Afya aidha inasema ni shilingi bilioni 3 katika bajeti yake ya ziada ambazo zilitolewa na wizara hiyo kwa hospitali kadhaa nchini, huku hospitali ya Coast General ikipokea shilingi milioni 500, hospitali ya Jaramogi ikipokea shilingi milioni 400, hospitali ya Kitui ikipokea shilingi milioni 300, ile ya Mandera ikapokea shilingi milioni 300, hospitali ya Kenyatta ilipewa shilingi milioni 600, huku ile ya rufaa ya Moi ikipokea shilingi milioni 400, huku hospitali ya chuo kikuu cha Kenyatta ikipokea shilingi milioni 500. Eli Logova, runinga ya TV47, Nairobi.